Digital Focus DIGITO. Ni wakati mwingine tena hapa hapa ndani ya Focus Digital, kipindi hewani ni Chuo Buzz. Tunaye mgeni ambaye nilikwambia kuwa siku nyingine nitazungumza naye, na leo atakuwa live hapa, atazungumza na kufunguka mambo mengi kwa ajili ya mabinti na vijana. We mwanaume, mwanamke unayefuatilia, utakuwa na mambo mengi ya kujifunza. Keep tuned, endelea pamoja kuwa na sisi. Karibu sana mgeni wangu siku hii ya leo.
Asante.
Naam, unaweza ukamkumbusha mtazamaji unajulikana kama nani?
Kwa jina ambalo unafahamika naitwa Vyomil, ndo jina ambalo ukisearch maybe Instagram unaweza ukanipata kirahisi.
Ndio. Instagram, Facebook, Twitter, hilo hilo.
Unaweza ukanipata kirahisi pia.
Naam. Karibu sana ndani ya Chuo Buzz ya Focus Digital.
Asante.
Mazingira yanaitwa MV Bright Garden. Najua unajisikia vizuri kuwa hapa. Naam. Sasa mbali na kuwa mwanachuo, najua kuna mambo mengine ambayo unajihusisha nayo au ni kipaji uko nacho. Kitu gani hicho?
Mimi kama kawaida yangu wanapenda sana mambo ya stylish, sana sana stylish katika mambo ya wearing design.
Ndio. Wearing design na vitu kama hivyo. Okay, sasa tuende moja kwa moja kwenye mada ambayo hata mtazamaji angependa kufahamu leo ni kitu gani kinazungumzwa. Binti au kijana ni mambo gani ambayo anaweza akafanya yakamkwamua kiuchumi, mbali na yale mambo ambayo labda ni ajira au akaajiriwe, ambayo labda yatamkosti hela kubwa afanye katika maisha?
Mimi naamini kijana ili aendelee lazima a work on his or her dream.
Ndio.
Lazima atembee na ndoto yake, kwa sababu mimi naamini kila binadamu ana ndoto yake na kila binadamu ana ile talent ambayo ameumbwa nayo.
Ile talent.
Unaweza ukawa labda una talent ya kuwa miss au mwimbaji, au unaweza ukawa ni stylish, au unaweza ukawa mechanic.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo inategemeana. Sasa mbali na kusoma, wengi tunasoma. Kwa mfano kama mimi hapa nasoma mwalimu, lakini dream yangu sio kuwa mwalimu.
Ndio.
Napenda sana mambo ya stylish. Sasa lazima ni work na ile dream ambayo mimi naipenda, kwa sababu kitu unachokipenda hata kikutia sala kiasi gani bado utataka kufight ufikie ile sehemu.
Dream. Utaendelea kukifanya.
Ila leo ukiwa unafanya kitu ambacho sio dream yako, ina maana ni rahisi kukata tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo ili kijana aendelee, ili kijana afikie katika, lazima a work on his or her dream.
Wa dream. Sasa atagunduaje kwamba hii ndo ndoto yangu?
Kuna kile kitu ambacho unakipenda sana kukiona au kukifanya, hiyo ndo dream yako.
Ndio.
Kwa mfano mimi hapa napenda sana mambo ya stylish toka niko mdogo. Kwa mara nyingi nilikuwa napenda sana, kuna muda na yani ndani mwetu tumezaliwa watoto kama tupo kama wawili, lakini ninapokaa na wadogo zangu wengine, umeelewa.
Ndio.
Kwa nilikuwa wakati niko mdogo najitahidi navaa nguo, napita sebuleni wananicheka, lakini mambo yanaendelea.
Kwa unakuwa katika, na unakuta wanasema kwamba kitu kikiwa ndoto yako unajikuta unakipenda, alafu hata kama wengine wanakiona kigumu, wewe kwako inakuwa rahisi kabisa, chepesi, na unakuwa yani unapenda hata kukifanya.
Lakini kwangu mimi naona chepesi. Na kitu ambacho Mungu amenisaidia, mamangu mimi hapa ni fundi cherehani.
Ndio.
Kwa mara nyingi napenda mama, ingawa alikuwa ananikataza, maana kuna kipindi nilikuwa nachoma na sindano naumia. Kwa muda mwingine alikuwa ananikataza, lakini ile wakiondoka tu natafuta funguo ya mle store, naiba cherehani, nashona, mambo yanaendelea.
Ukiondoka Unafanya mambo. Sasa mshauri binti ambao kama wewe akitaka maisha yake yaende vizuri, achane na utegemezi, kama vile kwamba kipindi fulani ulisema kwamba unakuta ile anaomba pesa nini, anakuwa tegemezi. Ajitoe katika tegemezi, atumie kile alichonacho, hata kama hajasoma au hata kama kile ambacho amesomea amekosa ajira, profession ile ambayo ako nayo imeshindwa kumnufaisha, atumie kile kipaji na uwezo alionao, atafanya nini?
Mimi nahisi kwanza kama umebahatika kupata mwanaume ambaye ana pesa au kijana ambaye anajiweza kimaisha, cha kukusaidia usimuombe hela, ila muombe akusaidie kukufikisha pale unapotaka kufika.
Aha, unapotaka kufika ndio.
Kwa sababu utamwomba pesa itafika muda atakuchoka, lakini ukimwambia nifikishe pale, kwanza atahisi kwamba huyu mwanamke ni mtafutaji, ana kitu ambacho anakifikiria.
Ana kitu. Ndio.
Kwa hiyo mimi nahisi hata kama labda kwenu wana hela au mtu fulani ana hela, akitaka kukusaidia basi mwambie usinisaidie pesa kwa sababu na mimi nataka nipate kama ulizonazo wewe.
Ndio. Kama wewe fulani.
Kwa hiyo nifikishe nifike sehemu. Mimi nahisi hicho ndio kitakachomfanya mwanamke atoke kwenye utegemezi. Asipende sana kuomba hela, ila apende kuomba msaada, afike pale ambapo yeye anahisi nikifika hapa maisha yangu yatakuwa safi.
Ndio. Ndio. Kutokana na maelezo yako nahisi labda baadaye unaweza una ndoto labda ya kuja kufungua wanaitaga nini foundation. Unakuta wadada wengi akishatoka kimaisha akakaa sawa tayari foundation, na foundation hilo gender balance ina base kwa wanawake. Wewe labda una ndoto hiyo?
Mimi kwanza kitu ambacho na dream nacho sana, nataka nije kuwa na kampuni yangu binafsi.
Ndio.
Lakini hiyo kampuni yangu sio kampuni labda ya magari. Napenda sana nije kuwa na kampuni ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya stylish. Napenda nije kuwa na kampuni ambayo inakuwa ina part ya mambo ya mavazi, part mambo ya kunyoa nywele, kwa sababu mimi pia nimejifunza kuwa kunyoa nywele.
Ya mavazi. Kunyoa nywele
Kwa sababu kusuka najua, lakini ile kidogo sana.
kidogo sana, lakini kunyoa
Ila kunyoa nywele naweza nikamnyoa mtu nywele.
kweli.
Yep.
Hiyo safi kabisa maana wadada wachache wanaoweza hiyo.
Kwa napenda niwe na kampuni ambayo inahusiana na mambo ya nywele, yani kumdesign mtu, kusuka hata kama sijui kusuka, na natumai nikiwa naye nitapata watu ambao wanajua kusuka.
Ndio. Ambao wanasuka ya.
Keki, lakini pia dream ambayo mimi nina dream mbili sana kubwa.
Aha.
Na dream ya kuwa stylish, pia nilikuwa na dream ya kuja kuwa DJ mkubwa sana.
Ndio.
Lakini kutokea labda na watu ambao nakaa nao, baba yangu mimi ni mtu ambaye ananisikiliza sana na ni mtu ambaye nashauriana naye mengi sana.
Na anapenda kile unachofanya.
Lakini sasa alinishauri kitu kizuri, akaniambia ndio mwanangu unapenda mziki najua, lakini kuwa DJ ni kitu ambacho kitakulimit wewe ushindwe kukaa na familia yako muda mwingi, kwa sababu muda mwingi inabidi uwe ofisini usiku. How can you manage your husband?
Ah, kweli kweli kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo akasema labda kwa kuwa unapenda mziki, basi jitahidi kuwa na ofisi yako, utawarekodi watu wewe wanakufanyia hiyo kazi, ila wewe uone kama unai control.
Wala kufanyia hiyo kazi. Ah, una control. Ina maana unaandaa kama ni music industry fulani hivi, vifaa vipo, kila kitu kuona watu wanapiga kazi.
Kiupo watu wanakuwa wanafanya kazi, ila wewe unakuwa unasimamia kama manager.
Ah, hiyo imekaa sawa. Sasa kwa mfano binti anatamani labda, kwa sababu kuna ile jamii inaamini kwamba mtu akishakuwa labda kwenye mziki, akishakuwa msanii ni muhuni. Wewe unaweza ukasemaje katika hili?
Hapana, kuwa kwenye mziki kwa kwenye sio uhuni.
Kwa sababu jamii inaona, kwa mfano jamii inavyotafsiri waigizaji, wasanii wa mziki, jamii ambayo kidogo haijastaarabika, haijaelimika vizuri, inaamini ni uhuni. Wewe unaweza ukasemaje hapo?
Mimi naamini kwamba usanii sio uhuni, ila sasa watu tuna hizo fikra kwamba wasanii ni wahuni kwa sababu wenyewe ndo wametaka sisi tuwatem kama wahuni.
Ndio.
Mambo yao mengi wanayofanya wanapenda kuyaweka sisi kama watazamaji tuyaone. Sasa mzazi akiona zile pale tabia, kwa sababu mimi naamini hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe ana mahusiano leo yuko na huyu kesho yuko na huyu.
Ile yuko yule ya.
Sasa kwa sababu wasanii wengi wanapenda kwa sababu maisha yao private kwenye mtandao, ndio maana inapelekea wazazi wengi wakaamini kwamba wasanii wote ni wa.
Ndio. Ni wahuni.
Ila kama mimi natumaini wasanii wenyewe wangekuwa wanaweka maisha private tofauti na maisha msanii, na hisi hamna mzazi ambaye angesema kwamba usanii ni mbaya, ila wenyewe wanachanganya maisha yao ya real na maisha yao ya kimahusiano au ya kimuziki, ndio inapelekea wazazi wetu wengi wafikirie kwamba usanii ni uhuni kwa sababu ya wasanii wenyewe wanavyojiweka.
Ambaye akisema ya kimahusiano ndio. Wanavyojiweka. Wewe katika wadada waliopo duniani nani ni role model wako?
Mimi katika mdada ambaye nampenda sana Hamisa Mobetto,
Hamisa Mobetto. Kwa nini sasa unampenda Hamisa Mobeto?
kwa sababu naye ana work on his dream, her dream, kwa sababu anapenda stylish, lakini pia anafanya stylish na anakaa ki-stylish
Ndio. Ndio. Na anakaa kistylish. Na pesa anayo.
kwa sababu ya stylish. Kwa sababu mimi naamini Hamisa Mobetto kumeweza kumtoa, ameanza kuimba juzi, lakini mambo mengi ya umodo ameanza kuyafanya, ndio amemfanya leo hata awepo kwenye watu tunamzungumzia, tunamjua, tunamuelewa, tunapenda anachokifanya, anapata ubalozi kupitia vitu anavyofanya.
Ameanza kitambo. Ndio. Hivyo vitu vinavyofanya. Aha. Sasa binti anaweza kufanya nini? Labda pengine anaweza kahisi stylish kumbe inawatoa watu, afanye nini au ajiandae vipi?
Mimi nahisi kila kitu kinamtoa mtu, inategemea na ulivyojipanga.
Kila kitu kinatoa.
Kila kitu, yani hata ukitaka uuze maandazi inaweza yakakutoa, inategemea na wewe umepanga kwamba nikifanya hiki nikifika hapa niendelee wapi au nifike wapi.
Inaweza kukutoa. Umepanga vipi? Na utafanyaje hicho kitu?
Aha. Kwa mimi nahisi kitu kinachomfanya mtu yani afanikiwe katika maisha, kwanza aamini naweza kufanya, sio nitafanya, naweza nikafanya sasa.
Ndio.
Alafu tusione aibu kwamba labda mimi nikiuza maandazi nitafanya na nionaje. Umeelewa?
Ndio.
Lazima ufanye kitu kwamba nitapata pesa zangu leo, wataona mimi labda sina kitu, lakini nipo siku wataniheshimu. Kwa lazima kwanza ujiamini wewe kama binti kwamba naweza nikafanya leo saa hizi.
Ndio.
Lazima ufanikiwe.
Unamuonaje Jokate Mwegelo?
Mwegelo.
Wewe unamuonaje?
Mimi namuona mwanamke ambaye anajua anachokifanya, lakini pia ni mwanamke anayejiamini.
Ndio. Mwanamke anayejiamini. Aha. Unaweza ukawa na neno gani kwake?
Mimi naweza nikamwambia tu kwanza hongera, lakini pia akaze mwendo, kwa sababu bado tuna maisha ambayo yanaendelea. Lazima afanye kitu ambacho anahisi kitamsaidia na kitampa furaha.
Ndio kitampa furaha.
Kama labda anahisi siasa au tuseme alikokaa au anakotaka kukaa kutampa furaha, basi ni beta akae sehemu ambayo anahisi inampa furaha.
Ndio.
Napenda kumfuatilia mtu ambaye mwenyewe nikiingia kwenye, kwa mfano kama nikiingia kwenye page ya Hamisa Mobetto na feel like oh my god, labda na mimi siku nitafika huko, nifike huko.
Kwa maana mimi siku moja nitakuja nifike hapo. Ah, okay. Sasa ni msanii gani mwanamuziki ambaye wewe ndio unayemkubali?
Mimi kwanza,
Mwanamuziki ambaye hata nyimbo zake unapenda kusikiliza.
mimi sio mshabiki wa mtu, ila ni mshabiki wa mziki mzuri.
Muziki mzuri ndio.
Mimi akiimba yote, lakini kama ni mziki mzuri naupenda. Sipo kwenye kumshabikia labda namshabikia no. Mimi nashabikia mziki, sishabiki wanamuziki.
Ndio.
Umeona? Na watu wengi tunakwama kwa sababu asilimia watu wengi tunashabikia wanamuziki. Kwa hata mtu akifanya vibaya, kwa sababu ni shabiki wake unasema kafanya vizuri, au mtu kafanya vizuri lakini kwa kuwa mimi labda ni timu fulani unaponda.
Ehe. Ni sababu kafanya vizuri. Ehe, unaponda.
Lakini sasa mimi sipo hivyo. Mtu yeyote akifanya kitu kizuri, mimi ni shout out to him or to her.
Ndio. Aha. Sasa kuna ile mabinti sana huwa wanapenda nyimbo za Kiingereza na kweli huwa wanazimeza hata kama wimbo haujatoka lyrics, yeye ashajua kila kitu, ashaandika kwenye daftari au ashaandika kwenye simu. Wewe ni msanii gani wa Mambele ambaye wewe unamkubali na nyimbo zake, yani hata ukiambiwa hapa imba hata wimbo fulani au kipati fulani cha huyo msanii unaweza kuimba?
Mimi sipo vizuri kwenye kuimba. Yaani mimi nishakwambia mimi napenda mambo ya stylish.
Upo vizuri kwenye nini?
Kwa kwenye kuimba na muziki napenda kusikiliza, napenda nikiwa labda niko sina mood nzuri, napenda labda nikacheza kama labda nijifurahishe. Lakini pia kwenye kuimba mimi sishakwambia kwamba mwimbaji yeyote akiimba nyimbo nzuri mimi kwangu ni shout out.
Wewe kwako shout kabisa kama amefanya
Kwa hiyo yani naweza nikasema, lakini kwa tuseme labda kwa Nigeria naweza nikasema kuna watu ambao sio mmoja, ni watu wengi ambao kama akitoa wimbo nafuatilia kama ni mzuri, kwa sababu naamini almost muziki yao yote ni mizuri.
Unafuatilia. Ndio.
Kwa akitoa wimbo naweza nikasema ngoja nifuatilie mtu fulani.
Ne.
Umeelewa? Lakini nawafuatilia na watu wengine pia.
Wewe wafuatilie na watu wengine pia. Sasa mimi ningependa labda, maana sidhani kama hata mimi mwenyewe mtu akiniambia hebu tuimbie hata wimbo wote hapa, mimi lazima nitatafuta wimbo wote nitaimba. Wewe wimbo gani ambao unaweza ukatuimbia hapa?
Mimi kuimba siwezi kwa kweli.
Yaani kuimba ndo uwezi, uwezi, uwezi kabisa
Yaani sina sauti. Sina sauti ya kuimbia. Na sauti ya kuongea, lakini sina sauti ya kuimbia.
ya kuimbia. Lakini huwezi kusema kuwa hauna sauti ya kuimbia kwa sababu mwenyewe ushasema kuimba upendi. Kwa hiyo ina maana lazima una
Sio sipendi, yani sio kipaji changu.
sio kipaji chako.
Labda kingekuwa kipaji changu ningependa kuimba, lakini sasa kwa kuwa sio kipaji changu.
Aha, sawa.
Ila naweza nyimbo hadi za dini mimi nasikiliza na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea. Okay, sasa kwa mfano ukaitwa hata na mkuu wa mkoa au kiongozi fulani hivi wa kisiasa au hata wa kijamii wa nini, akakwambia hebu washauri hawa vijana wafanye nini katika maisha, yani wewe utatoa ushauri gani? Yani ndio umepewa hiyo fursa na kweli ni fursa ambayo unaona kabisa ni adimu kweli kupatikana, utashauri nini? Ambao ni kama unawashauri watazamaji hapa.
Mimi nahisi nitabaki pale pale, walk on his or her dream.
On your old man,
Lazima kila mtu atembee na ndoto yake.
atembee na ndoto yake.
Nahisi huo ndio ushauri ambao naweza nikasema utakuwa na maana kubwa sana kwa kila mtu ambaye atanisikiliza.
Kwamba mtu akae afikirie kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akaishi katika ndoto yake na akaifanyia kazi.
Unaweza, mimi naamini kwamba unaweza wewe usijue una dream gani, lakini watu wakajua huyu ana dream gani.
Wewe
Kwa mfano, mimi nina mdogo wangu ana miaka 4 saizi.
ndio.
Yuko chekechea.
Ndio.
Ni mtu ambaye hawezi kujieleza, lakini unavyomuona tu ni mtu ambaye anapenda sana magari. Na mimi babangu ni fundi garage. Umeona? Kwa yani ni mtu ambaye hata akisikia gari lipo kule la baba yake, yani liwe mbali, lakini yeye anafikiri kwamba lile gari itakuwa la baba. Na anaanza kutoka nje, anafungua mlango, babake anaingia ndani, kwa sababu ndio dream ambayo anaipenda yeye.
Kwa sababu yani ndio kitu ambacho anakipenda.
Na anapenda sana magari. Sasa sisi hapa kama mimi kama dada yake, kwa naweza nikamsaidia mdogo wangu aka walk on his dream.
Ehe. Na kwa sababu tayari una upeo wa kugundua kwamba huyu mtu anaweza kaa anapenda kitu fulani.
Aha, kwa unajua huyu mtu lazima, kwa sababu muda mwingi hata akitoka shule ni magari tu anafikiria.
Magari. Nikukatishe hapo, kuna ile wazazi tulionao au kizazi cha nyuma hiki ambacho cha miaka 60 na ngapi huko 50 na ngapi 40 na ngapi, wao wanaamini mtoto aende shule akasome, baada hapo akapate ajira ndo atakuwa na maisha mazuri.
Hapana, mimi siamini katika hicho. Umeelewa? Kwa sababu mimi naamini shule sio sehemu ya kumfanya mtu awe na maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Wapo watakaotoka kupitia shule, lakini wapo ambao watatoka kupitia kitu ambacho wanakifanya.
Ndio.
Shule, mimi nahisi msaada wa shule ni kusaidia wewe kuongezea kwanza uelewa, ujue haya nikija kuwa dereva nitautumiaje udereva wangu katika mambo fulani.
Katika mambo fulani ndio.
Lakini pia shule inakusaidia wewe kujua labda lugha zaidi ya moja. Unataka kuwa msanii lakini unajua Kiingereza, utaenda wapi?
Tenda.
Na Kiingereza ndio lugha ambayo inafanya watu wengi, yani mataifa mengi wa communicate.
Wa communicate ya.
Na sasa shule itakusaidia wewe kwamba utakuwa msanii, unajua Kiingereza, utaenda nchi tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini pia shule inakuongezea connection. Kwa sababu ukifika shule utakutana na watu tofauti tofauti. Tupo shule labda wote tunasoma kama walimu, lakini ndani ya hao walimu kuna watu wanaimba, kuna watu ma stylish, kuna watu watakuja kuwa viongozi, kuna watu watakuja kuwa labda tofauti na kile ambacho wamesomea.
Ndio. Kuna watu wameshaisha. Ama amesomea ya.
Kwa mimi nahisi shule itakusaidia wewe, sio kwamba lazima ufanikiwe, lakini kufikia at least mafanikio fulani.
Na mwingine akawa anasema kwamba shule inakusaidia pia kuongeza hata uwezo wa kujiamini.
Aha, kwa sababu mtu ambaye anasoma shule anaweza akajieleza vizuri tofauti na mtu ambaye hajasoma. Mtu ambaye amesoma shule anaweza akakaa kwa watu akajenga hoja ambayo ya msingi.
Kwa sababu tayari ashazoea kutengeneza hoja toka anasoma.
Naam. Kuna profesa mmoja nishawahi kusikia anaambia vijana, akasema vijana sasa hivi hamtambui kitu. Shule au elimu ndio ufunguo wa maisha. Ukisha kupata ufunguo, wewe nenda kafungue, ingia ndani kafanye yako. Sasa vijana wanasema wanahangaika kila siku, yeye akiamka anatafuta ufunguo. Kila siku yeye anatafuta ufunguo, kila siku yeye anatafuta ufunguo. Hajawahi kupata huo ufunguo na anaendelea kutafuta mpaka anakufa.
Sasa hiyo hapo inategemea. Ina maana mtu ambaye ana mfano kama mimi hapa sasa nina shule, nina connection na watu ambao wananizunguka, kuna watu ambao wanapenda mimi ninachokifanya.
Ndio.
Kwa mimi nahisi kupitia shule nishajuana na watu wengi. Kwa kiasi kwamba nikitaka kufanya kitu fulani naweza nikafanya kwa sababu tayari nina ufunguo ambao nimeutumia kama shule.
Ndio. Ambao umetoka kama shule yake.
Kwa mimi nahisi vijana wengi tuna fail au tunashindwa kugundua shule au shule ambao tunasema ndo funguo inafungua wapi, kwa sababu wengi tushafikiria kwamba nikipata shule napata kazi moja kwa moja.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi tukafeli. Ila sasa shule haikusaidii wewe kupata kazi, ingawa wapo watu ambao wanapata kazi.
Ambao wanapata kazi.
Unavyosoma shule unakuwa na vitu viwili, kuna kupata kazi na kukosa kazi.
Ndio. Na kukosa kazi.
Umeelewa? Na mimi nahisi kwa saizi hii ya kusema ukisoma sio lazima upate kazi ndio itatufanya vizazi vinavyokuja viwe vina upeo mwingi wa kufikiria. Kwa sababu zamani watu tulikuwa tukifikiri chochote nikimaliza chuo tutajiriwa.
Au kufikiria ya.
Umeelewa? Kwa mimi nahisi hichi kitendo ambacho kimefika kwamba kuna maisha afu kuna alternative. Lazima mtu uwe nazo.
Naam.
Ndio maana wazazi wengi anakuambia mimi hapa nafanya kazi fulani, lakini najua hii siku itafeli. Ndio maana anakuwa mwalimu lakini ni mkulima, kwa sababu anajua ipo siku anaweza kafukuzwa kazini.
Ni mkulima. Au ni mfugaji pia.
Sasa atashida kama amefukuzwa kazini hana kazi ya kufanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama kijana lazima uwe na alternative kwamba nitasoma ndio nitakuja kuwa mwalimu, lakini pia nikishindwa kuwa mwalimu, kwa sababu wote tukiwa walimu naye atakuwa mwanafunzi.
Ndio. Na nataka mwanafunzi kweli kabisa.
It's like wote tukiuza nyanya nani atakayekuwa ananunua?
Na atakuwa ananunua.
Kwa lazima kuna watu waajiriwe na kuna watu wa fight ili waje kusaidia wale walioajiriwa.
Waje kusaidia wale walioajiriwa ya kwenye majukumu mengine ambayo yanahitajika. Ninashukuru sana kwa muda wako. Najua unayo mambo mengi sana. Najua siku nyingine nitakuja nikutafute. Najua utakuwa na idea nyingine au pengine utakuwa ushafika level nyingine tofauti. Hatutakutana tena hapa mazingira kama tutakutana tena ofisini kwako. Mtazamaji, ni ChuoBuzz ya Focus Digital ambapo tumeyadadisi na kuyachambua masuala kama haya hapa. Kama kila siku ambavyo nakwambia kuwa siku moja tutafika kwenye hicho chuo unachopatikana, utatuona live, sio tu YouTube basi utatuona live kwa macho yako ana kwa ana, au pengine tutakuwa tunafanya mahojiano na wewe. Ni ChuoBuzz ya Focus Digital, Focus Digito. And this is how we make it happen great. Don't forget to subscribe. And this is how we make it happen great. Now we sign out. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.